Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, unaambiwa Mwijaku amejitokeza hadharani baada ya hii video kwenda viral, lakini pia baada ya HBTV kuiposti majira ya asubuhi sana, ilikuwa ni majira ya saa 11 alfajiri, video ambayo inamuonesha DiamondPlatnumz akiwa anapanda jukwaani, yani kwenye stage kutokea kule Australia. Lakini kwenye hii video, jambo ambalo limefanya watu wengi sana kuweza kuzungumza ni kitendo ambacho anakionyesha pia DiamondPlatnumz, kama ambavyo pia na wewe una uwezo wa kuona. Diamond anaonekana akinyosha mikono na anaonekana akiwa anaonyesha ishara ambayo imekuwa ikitumika sana na Wakristo, yaani wale ambao wana dhehebu ya Kikristo ama waumini ambao wanaamini katika Kristo ndio ambao wamekuwa wakionyesha hii ishara. Ni nadra kuiona kwa watu wengine ambao hawaamini katika Kristo. Na DiamondPlatnumz ni msanii kutokea kwenye dhehebu ya wale ambao wanaamini katika dini za Kiislamu, achilia mbali labda mgawanyiko wa waumini kwa design tofauti. Sasa Diamond mara baada ya kuweza kufanya hili, watu wengi pia wameweza kuibuka na mambo mengine ambayo na wao pia walikuwa wanaona labda maybe ni kitu ambacho hakiko sawa. Mwijaku naye amejitokeza na kusema kile ambacho anakiona hapo, maybe aliteleza ama maybe ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Akazungumza mengi, nikasema haya mengi ni kwa ajili ya mwana Has Billion kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukujuza na kukupasha update zote, nimelazimika kufanya hivyo kwa ajili yako mwana Has Billion. Hebu tazama vizuri alafu niambie una lipi la kuzungumza.
Miradi hayo eh? Ndio maana kwanza nijipe mkono basi Sheikh. Njoo.
Mambo vipi? Uko fresh?
Nakutizama kwenye makokoto yako kule leo shake hand pamoja leo.
Au sio bana? Blue boy wa Yes sir.
Blue Boy wa Kishondo niko hapa, jazia mange machame.
Sawa.
Usisahau hiyo national. Kwa maana hiyo kuna mlungula kidogo Tigo ananipa.
Unapewa mlungula.
La masanaka kiboke andesi mama. Mimi nimekajua nachukua pesa zangu za kokoto napunguza kidogo mtaji nitembee nao dola 1000 2000, jamaa zangu wananiambia kidogo dola buku. Mwingine ananiambia hakuna utapewa na Tigo, nikamwambia wanaume Tigo hawa. Kwa hiyo kuna mapene tena kidogo.
Kuna mapene. Kuna mapene.
Mimi mtandao mwingine upi babangu mtandao mwingine kaka. Tizama kwanza mlungu langu nani sasa kina kwenye simu yangu hiyo. Flow ya Tigo hiyo. Sasa mimi nakwenda wapi? Kama napewa tena na mpunga. Alahama sanaka naambia sikilizeni. Na watu wangu nafanya nao biashara. Haya wazee wa siwezi kuwataja majina labda pengine sio kibiashara. Mwingine labda kwa sehemu nyingine mna Tigo, hii ndo kamera hii. Tigo. Tigo, mimi hapa mimi nilishinda gaga huyo tu 260,000 ndio hela nyingi nilishinda Tigo. Sasa nikajua uongo. Na SMS nashindaga sijui SMS 1000 elfu ngapi, ila kwa mziki huu wa kunipeleka mimi Qatar bilo balozi. Simon Godwin bilo balozi Machame, Tigo kiboko bwana. Alafu napewa na mzigo na mzigo jamani mzigo. Usisahau na chama changu Sinza mimi Blessed People in Dar. Inaongozwa na mama mwenyekiti wetu Mama Lora. Mama Lucy. Siku ya safari mkishaomba tiketi nini zile nini inaitwa nini zile t-shirt 20 napelekwa airport shekhe, na watu usinione hivi, na watu hawalali mpaka sasa hivi. Kwanza tiketi nilivyoishika hawatalala watu huko. Kokoto siendi tena na kwenda kulala mpaka tarehe 4. Sija katokea madhara yote shekhe wangu, unajua tena binadamu kwamba msalie mtume.
Ukisoma comments za watu, watu wana utani mwingi, kila mmoja anaongea cha kwake.
Ndio. Binadamu hao.
Kuna mwingine anasema wewe mwana kwa jinsi ambavyo amefurahia ticket akienda arudi, yani utazamie.
Bana, mimi na watoto wawili wa nje mmoja. Na mke mmoja ana shida. Nizamie kataa. La haula masalafu wale watoto Isa ni mami utakaa naye wewe. Utakaa naye wewe huyo mami unamjua kwanza? Ala, asiponiona halali.
Sawa sawa.
Kaka mimi nakwenda kwa heshima ya Tigo. Wamenifanyia mpaka mimi nakufa ningeenda kombe la dunia shekhe, unamwona nini? Mimi leo ningekwenda mimi. Mzee wangu yupo Kimara pale tungeuza hata viamba luke kumba viambale shikedi imeenda kwa baba hapo. Oh, boy. Hebu nipeni tiketi niende bwana jamani.
Yeah. Sawa sawa. Na unazungumziaje comments za watu ambao walikuwa wanasema huyo mwana mbona anaongea kama Kapangwa, kama Mpemba kwanza, ana jina la Kichaga.
Nipeni jamani. Mimi nimezaliwa Tanga, cheti changu cha kuzaliwa. Nimekaa Moshi kijijini miaka 6. Sawa bwana. Nimetoka nimesoma Mawenzi Primary Moshi. Nikasoma shule 9 form 4. Form 1 mpaka form 4 ya kwanza Old Moshi, nilifaulu Old Moshi. Haya, huo Pemba unatokea wapi shehe wangu? Huyo alonipangamia nani? Tigo mimi nawajua hao. Tigo mimi naweka fedha nafanya miamala, namjua Tigo, namjua nani. Huyo dada kanipigia wenyewe nilikuwa namkataa, najua tapeli huyu. Mpaka karatasi nimeiona ndo naona kama hapo, mpaka naona sasa hivi tena mpaka nione na ndege. Naingia mlangoni pale wala haula. Eh bwana, mnipe karatasi bwana Miladi, achana nao watu wasikiliza bwana. Binadamu siku zote tumetofautiana akili, uelewa.
Yeah.
Mimi sikuwahi kushinda chochote kwenye mitandao yoyote yale. Ila kwa ile la Tigo ndo maana nikauliza kwanza, dada una uhakika mimi ndo naitwa hivyo? Ndio. Haya, nikuuliza swali. Hiyo nini hiyo safari ya kwenda Qatar unafanyaje? Akasema unakuja unachukua tiketi siku ya Ijumaa, nakaa siku 4 baba. Haya, na usema mchongo ndo kitu gani kwanza? Mwambie aje tuuze kokoto afanye miamala na alafu aingie kwenye draw. Alafu ndo atajua sasa mziki wa Tigo ni mziki gani.
Sawa sawa. Maisha hiyo bana.
Mimi Tigo siwajui bwana, Tigo ndo wamenijua mimi Tigo. Yaani Tigo wamenijua mimi.
Sawa. Maswali machache ya mwisho.
Naam.
Miamala gani sana sana ambayo unaifanya kwenye Tigo Pesa?
Mimi bwana nikinunua bidhaa kulipa kwa Tigo Pesa, kulipa kwa simu. Alafu inatumia sana api ya Tigo. Rufizi ya Isa ni Sunche na Mami kwa Tigo Pesa. Ikija message namtumia Madam Dere Babu School, namtumia message. Nikienda bar nikitandika mavitu yangu yale, mama lete lipa namba Tigo Pesa. Ushahidi simu nimekuja nayo, haiko Kenya simu hii. Unafahamu ile leo? Simu haiko Kenya, iko hapa hapa Tigo.
Yeah.
Hiyo hapo itakuonyesha transaction. Kwa siku naweza kufanya miamala kama 15 mpaka 20. Leo asubuhi nishafanya miamala 8. Sababu na madere na mimi mjasiriamali. Sio kwamba mtu wa vile na vitipa viwili.
Yeah.
Na moja na kwenda Kongo na kesho kutwa kwenda zangu nani Kongo hapo. Naendesha mwenyewe lakini ujue mashine.
Okay.
Mimi mchaga mgumu kidogo. Mzigo sijakamata bado.
Sawa sawa.
Nakomaa mwenyewe utingo pembeni. Kwa nalala, naamsha tunatembea.
Okay.
Sasa Tigo hicho alichonifanyia hichi. Utingo ananiambiaje? Ah brother. Kama masiara ulivyokuwa unaniambia bwana ya kishua ya katai. Nikamwambia wewe mimi mtu wa Mwenyezi Mungu bwana Sheikh, mimi mtu wa dua, kabla hujaondoka tunatia dua, tunaswali. Mwenyezi Mungu atubariki. Mke enda katai lazo.
Imeisha hiyo.
Mke kibo.
Tigo amekwambia kwamba safari ni ya kwenda Qatar, lakini tutakuwa tunalala Dubai, tunakuwa tunaenda Qatar kucheki mechi, tunarudi Dubai kula gambe. Wamekwambia hivyo?
Kaniambia yule dada nani anaitwa huyo wa Tigo, Ruta na Msambo yule dada.
Mary Ruta.
Kifika Dubai kituo. Na kuna kadansie pale. Na mimi unajua mzee wa vyombo. La haula wala. Ukitoka pale tunakutia Qatar. Una sasa mechi sasa utanipanga mechi gani Tigo? Watanipanga mechi gani? Nakuuliza wewe Tigo, mimi utanipanga mechi gani?
Tutajua tu.
Utajua mtanipanga mechi ya kweli. Alafu pale Qatar nakaa kidogo.
Of course.
Sasa kuna jambo nitaondoka nalo mimi hapa. Wewe utaliona kwenye uwanja kule. Nikishafika mimi nitakuchukua namba yako nitakutumia.
Okay.
Ambao unaona mziki huo. Wale wazungu wenyewe watanijua mimi nani, Machame kaja yapo kaja Qatar. Ah, huyu mtu wa mpira huyu. Utafurahi wewe. Lingine.
Sawa. Ulishawahi kwenda Dubai before?
Wewe mbona kukanga Dubai? Zambia mara ya kwanza Dubai. Nikafanya nini shehe wangu? Kokoto zinauzwa Dubai. Wewe Tigo amefanya vitu vya ajabu, sijalala ujue toka siku ile. Mdogo wangu Giva kanipigia masimu akaniambia naoga.
Sijalala, nimerudi saa 10 na walinzi unajua sasa hivi. Yuko Mikutembe pale Rei na Jubilato wananilinda getini. Kubo kubo amka amka, kichaga kubo ni amka. Twende. Wapi tena kabisa kule msinifuate. Tigo wenyewe hawafahamu. Nisubirini huku huku. Wako sehemu wamekula chobingo kidogo. Na walinzi baba.
Okay.
Oho.
Bana, imekuwa fresh sana. Shukrani sana kwa time yako na hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru bwana Millard Ayo.
Namna noma.
Mwenyezi Mungu akujalie na wewe uendelee na kazi yako na waandishi wa habari endelee na kazi yenu na hasa mimi watu. Wewe unanifahamu mimi?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza unaniona.
Yeah.
Yule dada mimi ananijua.
Hapana.
Sikanijua kupitia simu. Wamechezesha draw. Kanipigia namba imetoka 90. Kaniambia mwisho naishia 92. Nikamwambia sadaka itaje yote kwanza. Sasa mimi hao Tigo mpaka niwe na dili nao kampuni kubwa kama hii, muuza kokoto Lugoba, mimi najua nao vipi hao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.